Yo, it's me Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, na kusubscribe utaweza kujipatia story zote zinazoendelea mitandaoni, yani trending ndani ya hapa hapa TNC TZ na sio sehemu nyingine, bali utajipatia hapa hapa ukiwa nami bin_Yusuf. So kwa upande fulani hivi hivi karibuni Diamond Platnumz ameweza kwenda Uganda na kuweza kupiga show ya Coffee concert ameweza kupiga pale show. Sasa akiwa juu ya stage aliweza kufanya mambo makubwa sana na mashabiki wa nchini Uganda wa Diamond Platnumz, na ameweza ku appreciate kitu kama hicho, na kwa upande wa sisi wa Tanzania tunashukuru kwa sababu Diamond Platnumz ameendelea kuitangaza vyema nchi yetu na mziki wa nchini kwetu. Lakini kwa upande fulani kitu ambacho nilichotaka kukiongea zaidi ni kwamba Diamond Platnumz licha ya kuweza kuonyesha performance kubwa sana, licha ya kuweza kumwahidi na kumtabiria kijana mdogo ambaye alipanda naye juu ya stage, alipanda pale juu ya stage baada ya kumkabidhi shilingi 10,000 ya nchini Uganda, yani Uganda shilling 10 shilling, yani 10,000, 10,000 shilling namaanisha. Baada ya kumkabidhi na kuweza kumchukua na kumwahidi mambo mbalimbali kama kuweza kula pamoja na mwanaye Tiffah Dangote, lakini pia kumtabiria makubwa mtoto kuja kuwa rais, lakini aliweza kutamka kwa mdomo wake pia star huyo wa muziki Diamond Platnumz akisema kwamba kwa maelfu ya mashabiki wa Uganda kwa kuimba moja ya nyimbo maarufu ya legend wa Uganda Valuvalu na kutangaza kuwa ana kolabo naye ikiwa kama zawadi ya muziki kwa Uganda wa Afrika Mashariki. Diamond aliushangaza umati mkubwa kwa kutumbuiza wimbo huo, jambo lililoleta hisia kali kwa mashabiki wake. Kitendo cha kuimba Valuvalu si tu uliwakumbusha Waganda enzi za muziki halisi wa Chameleone, bali uliweka historia mpya ya ushirikiano na heshima ya sanaa ya Afrika Mashariki. Lakini ukiachana na hivyo, Jose Chameleone inakumbukwa last time alikuwepo na Professor J na ikasemekana kwamba ametengeneza kigongo. So Diamond Platnumz naye ameamua kutake fursa kwa Jose Chameleone na anataka kumrudisha on top na kurudi naye kwa kupiga naye ngoma ya kolabo. Hicho ni moja kati ya jambo zuri katika Afrika Mashariki hii na ni moja kati ya kolabo na hakika inaweza ikaenda kuwa kolabo kubwa na mziki unaweza wa Jose Chameleone ukarudi kwenye rada licha ya mawili matatu aliweza kupitia. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.